Leo tunapa taarifa kwamba tarehe ya jana majira ya mchana tumekamata watu watano raia wa China wa kampuni ya Sands Industry Company Limited iliyoko Mpamatwa, eneo la Bahi mkoani Dodoma. Tarehe ya jana askari wetu akishirikiana na kikosi cha kuzuia ujangili, kwa kifupi KDU, kanda ya Manyoni wamekamata nyara za serikali, magamba ya kakakuona ya mnyama kakakuona 652. Lakini pia tumekamata kucha tano za kakakuona, kucha nne za simba na jino moja la simba. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kuona hawa wanashirikiana mtandao wa kina nani, wanapeleka wapi au wanauza wapi. Lakini sambamba na hiyo pia tumekamata flat screen 13, radio subwoofer mbili, speaker tano, deki tano, printer kompyuta moja, kin'gamuzi kimoja, booster ya gari moja na bangi kete 12. Jumla watuhumiwa 12 wamekamatwa kuhusiana na vielezo hivi ambavyo nimemtaja ambavyo nitawaonyesha. Huu ni mwendelezo wa operation yetu mkoa wa Dodoma, na kazi hii inafanyika sambamba kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama nilivyosema. Kwa mfano kuhusiana na ukamataji wa hawa wanyama kakakuona, tumeshirikiana na kikosi cha KDU, lakini tunaendelea na kufanya operation mbalimbali. Kwa hiyo tutahama hapa tuone vitu ambavyo nimekuwa nikiwaelezea. Haya ndiyo ya magamba ya kakakuona, mnaona hapa, na mzigo wake ni huu hapa. Ya kakakuona, moja ya kucha ya kakakuona.
Kucha ya simba.
Hii ni kucha ya simba. Unaweza kuona kucha ya simba hii. Kucha
Jino la simba.
Na jino la simba hii. Lakini pia tulikuwa sambamba na hiyo, mnaona zile subwoofer na flat screen nilivyokuwa nawaelezea ni hizi hapa. Lakini pia sambamba na hiyo tumekamata mtu ana nguo za kijeshi na mikanda yake. Na kofia zake. Kina cheo kile kwa. Naona na cheo cha luteni uso. Unaona hii. Naona mikanda. Naona buti. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri na linaaminika. Tumefanya kazi mambo mengi mazuri na ya kuaminika, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama ilivyo KDU tunaendelea na msako wa maeneo mbalimbali, lakini pia wananchi waendelee kutupa ushirikiano tuweze kufanikisha kazi ambazo tumepewa kuzifanya. Watupe taarifa wenye hawa walioibiwa screen hizi waje watambue. Tunatoa wito waje kituo cha polisi cha kati mjini Dodoma waweze kuona mali walizoziibiwa. Hizi zimetokana na operation mbalimbali zinazofanyika kwenye manispaa ya Dodoma. Lakini pia tutoe wito wananchi kutotumia, watusaidie, waendelee kutusaidia watu wa namna hiyo kuvaa nguo za jeshi na kuonyesha kile cheo kiko.
Watu kama hao wanaanza kuhesabiwa kafikiri ni askari jeshi, kumbe ni watu matapeli, ni watu majambazi. Watu wa namna hiyo tuwezele kuwaumbua, watu wawatilie mashaka watu wa namna hiyo. Anaweza kuvaa uniform wakafikiria ni jeshi, ni askari jeshi, kumbe ni wahuni, ni majambazi. Waendelee kutupa taarifa pia za watu wa namna hiyo, tuendelee kuwatia mbaroni. Vinginevyo tuwashukuru wananchi wote kwa namna ambavyo wamekuwa wakiunga mkono jeshi letu la polisi kwa kupambana na uhalifu na wahalifu. Walimdhulumu Mheshimiwa Tundu Lissu, tunaendelea na operation, tunaendelea kufuatilia, lakini bado dereva hatujampata. Bado dereva hatujampata, hajaja kutoa taarifa kwetu, tukaonana naye, lakini tunaendelea kwa vyanzo vile ambavyo tunakuwa navyo wenyewe, tunaenda taratibu.
Na yale magari mliokamata nane, mheshimiwa, kuna taarifa yoyote mmepata?
Yale tunaendelea kutafuta, tunaendelea ukikamata unahoji, kitu kingine kinachosaidia ni tunataka usaidizi wa mtu ambaye anaweza kujua akatambua kwamba hii ndio yenyewe au haya sio yenyewe, lakini tunaendelea.